ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
الله العلي العظيم وبلغ رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران ووفقنا للإحسان. اللهم اجعل القرآن ربيع قلوبنا وجلاء همومنا وغمومنا وكاشف كربنا وأحزاننا وكفارة لسيئاتنا ونور اللهم به بصائرنا وأبصارنا. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما قرأنا وعلمنا منه ما جهلنا وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك به عنا. اللهم واشف به مرضانا وعافي به مبتلانا وارحم به موتانا وأحيانا وتمم به نعمك علينا واجعله حجة لنا لا حجة علينا وشاهدا لنا لا شاهدا علينا وانظر برحمتك إلينا. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. Tuko katika kuelezea strategies za vita sasa. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada ya kuwa sasa tumehakikisha habari ni kweli maadui wamekuja, lakini hawakuja kupigana na nyinyi, yani hawakuja kupigana na sisi, wamekuja kutumaliza. Mtume sallallahu alaihi wasallam akashagawanya makundi, watu kumi kumi, alkullu ya'mal, kila walopewa kazi ikawa lazima wafanye kazi. Hakuna ati hawa ni VIP, wao wanangojea natija ile kazi tulogawanya. Na hii ndio Uislamu. Kinyume Uislamu na isokuwa Waislamu ni kuwa Uislamu kiongozi ndo atakiwa awe mbele katika jambo lolote analosema. Muislamu hasemi tufanyeni kadhaa alafu yeye akakaa nyumbani akawa yuatoa information na instruction. La. Sijui ni Mayahudi waueni, yeye uketizie nyumbani tu. Huhimiza vijana za watu ende akapigane jihadi, yeye uketizie na vijana zake, hula keki, wakila sambusa, wakila a. Mstari wa mbele, yeye huweko mstari wa mbele. Sayyidina Ali bin Abi Talib asema kunna idha hamiya alwatis, tulikuwa tano ikishika moto, yani vita vikiwa vikali, ittakaina bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, tukijihami na maungo ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yani Mtume ndo wako front line, hakuna masala fanyeni miketizia. Yeye ndo huwa yuko mbele mbele, na hupati viongozi wote walikuwa tabia yao ni namna hiyo, ila katika mambo ambayo kwamba ni nadira kupata wao wametumiliza wao wakabaki, lakini mara nyingi kila tukio mwanzo wanalifesi wao. Ikawa Sayyidina Abubakar, Sayyidina Umar wanabeba mchanga kupitia kanzu zao, zile nguo walovaa, kwa sababu walikuwa hakuna vyombo, hakuna masufuria, hakuna makarai. Ni ikishakutekwa ule mchanga ushike busha lako, yani uzuie kanzu yako utiliwe, ndio kamwage nje namna hiyo. Hakuna sahaba yoyote ila wale walikuwa wameambiwa nyinyi bakieni mulinde mji, kwa sababu wajua ile khandaki, ile shimo lile handaki lilifukuliwa nje ya Madina. Sasa kuna watu walikuwa wamepangwa, nyinyi lindeni hii Madina, sio sote twende huku tuuache mji tu huku alafu iwe kazi rahisi kuja kushambuliwa. La, jamaa wakaendelea na kazi, lakini hakuna kazi yoyote ila bihikmatin baligha, kwa hikma ya Mwenyezi Mungu, yeye ndo anaijua, huipatisha challenge, ima kujulikana nani atasubiri katika lile jambo, nani atasubiri katika lile tatizo, nani atatoboa katika lile tatizo, au tatizo lile lina natija gani. Hakuna Jambo lolote la kheri ukiona ndani yake kuna aiq, kiziwizi, pingamizi, kizingiti, ujue kuna hikma hapo. Mwenyezi Mungu imma ataka kuwaonesha nguvu yake, uwezo wake, hikma yake, au kuwafanyia mtihani. Nani atasubiri katika sisi? Nani atavumilia katika sisi? Nani atatoboa katika sisi? Kwa hali kama hiyo, asema Amru bin Auf, alikuwa yeye Amru bin Auf na Salman Al-Farisi na Hudhaifa bin al-Yaman na An-Nu'man bin Muqarrin Al-Muzani na sita katika maanswar, yani watu wa Madina. Tulieleza kule waligawanywa watu kumi kumi. Asema wakati tukiwa twafukua tukaona mwamba meupe. Sasa sijui hapa mwamba tutahitaje tena mwamba, yani si wao hufukua kwenye majiwe, lakini kwenye yale yale majiwe kukatokea jiwe la manga hapo, jiwe ambalo kwamba si mchezo. Kila ajaye asukumao tindo ile, sisi ita sururu, miwal, Kiarabu itwa miwal. Kasar maawilina, ilivunja zile tindo zetu, yani tindo ikenda yarudi, vundika yeye, fanya mchezo yeye. Sasa jamani, hili jiwe tukiliacha hakutokuwa na maana ya kufukua, ajaye atapanda kwenye hili jiwe apite. Na Mtume swalla sallam ametuambia fukueni. Kwa hiyo tufanye nini? Tumrudie yeye, ya Rasulullah, kumetokea jambo fulani. Na hii ndio yatakiwa kawaida. Kumetokea kitu ambacho kwamba hakiwezi kuwafikisha malengo ya ile kazi mlopewa, mregeeni aliowapa kazi, mumwambie bwana, wewe umetaka tufanye planning yako ulopanga ilikuwa ni hapa, sio ufanye baadaye bwana ilikuwa haiwezekani hapa, lazima tufanye hivi. Sasa unataka tufanye vipi? Rudi kabla hujafanya, ili wakati ukija kumwelezea ukamwambia bwana, hapa ilikuwa haiwezekani, hakuna awezao kufukua hapa, hakuna awezao kupiga tindo hapa, akwambie kwa nini msiniambie kuanzia mwanzo? Wakaja wakamwambia Salman, bwana, nenda kamfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam huko alioko, umwelezee hili tukio. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipoambiwa hakuwapa tu basi fanya nini, twendeni nikalione. Waarabu wanamsemo wanasema, laisa alkhabaru kalmuayana, habari kusikia si kama kuona. Na Waswahili kwambia shani si ya mwenye kusikia, shani nda mwenye kuona. Ule aonaye ule ndo shani ni yake, yeye ndo ameona, ana habari sawa sawa. Hata katika hadithi Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wa inda aljuhaina alkhabarul yaqin, Juhaina ana habari kamilifu, manake mambo yote ameona. Juhaina ni mtu wa mwisho kuingia peponi. Sayyidina Umar alikinena, Mungu anijalie na mimi niwe Juhaina, manake Mtume amenena ataingia peponi, Juhaina ataingia, lakini wa mwisho kuingia. Na stori yake tamu sana Juhaina kuingia peponi, iko siku tawaelezea inshallah. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, twendeni mimi nikaone hilo jiwe liwasumbualo, jiwe la kusumbua au kitu gani? Mtume sallallahu alaihi wasallam akaja mpaka kwenye tukio lile la jiwe. Yeye Mtume alikuwa kuna sehemu nyingine, sio kwa kwenda kutolewa nyumbani. Yeye ana sehemu, si wamegawanyiana, na Mtume amejigawanya, kuna sehemu na yeye washughulikia kufanya nini? Kuchimba na kutawanya mchanga. Mtume swalla sallam alikuwa kazi yake kubwa ni kubeba mtanga kwenda kumwaga. Wakaja wakamuita, ikabidi jamani, ne ngoja nikawasikilizie hawa. Mtume swalla sallam alipokuja akaliangalia lile jiwe akamwambia, nawili, nipe mimi sasa. Angalia sasa hapo ujue kwamba Mtume sio kiongozi sop sop, sio kukaa limvunja ete akatukua yeye sasa sururu. Wajua katika kitu Mwenyezi Mungu Mtume swalla sallam alikuwa amemhusisha nacho, amempa nguvu za watu 40.
Ana nguvu, si dhihaka. Wakati wa zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hii ni wrestling, mwaita wrestling sio? Ile muswara, ile watu kushikana wakaangushana, ile ndio yaitwa wrestling. Maana siku hizi kuna vitu vingi watu kupigana pigana, lakini ile kazi yake wewe umshike amwangusha au mwenzake ndio huwa, yani mwangushe wewe umkalie juu, huo ndio ameshinda. Mwaitaje wrestling ya? Ilikuwekwa wakati huo. Kulikuwa kuna bwana mmoja, jina sasa hivi limenitoka, nafikiri kisikia kukosea, akiitwa Rukana. Huyu bwana ilikuwa hakuna wezao kusongana na yeye, manake kwanza ni hodari, kisha Mungu amempa nini? Afya ya kisasa sawa. Mtume swalla sallam akamwambia, je, mimi nikikusonga utasilimu wewe? Akamwambia bila shaka, haswa wewe nitasilimu. Manake haiwezekani mimi usongana na watu ambao ni professional, ni kazi yao, na kawafanya nini? Nikawaangusha. Takuwa wewe kazi yako kizia qala Allah qala Allah. Umeona? Yaani kuna watu wewe ukiwaona utawafikiria ah, huyo, lakini Mwenyezi Mungu amewapa ile nguvu ya dakhili. Waweza kumwona mtu huyo hata siku moja hata kofi hajawahi kupigwa, lakini akikufuma lake ni ile ile, fawakazahu Musa faqala alayhi. Musa alimpiga mtu kofi moja tu hiyo hiyo akamuua hapo hapo, raundi moja, hata si raundi, manake hujui iteje hiyo. Mtume swalla sallam akamwambia tayari, wakasongana, akamsonga, akamwambia ilikuwa bahati mbaya, nioneshe tena. Akasongana, akamsonga. Ule bwana akasema mimi sijaliwa, basi namna hii ni chapuchapu, mtu akinishika tu kwa kuniweka chini. Wajua waweza ukamsonga mtu lakini upekane huku. Mtume amemtukua papa, weka chini. Ndiye huyu. Kamwambia tena mara shahada mara ngapi? Akamwambia kuna shahada tatu. Apiga shahada piga mara ngapi? Moja tu. Lakini Waswahili ukwambia ati shahada mara tatu. Uliwahi kupiga shahada tatu wewe? Shahada la ilaha illallah, shahada la, labda hizo Ramadhani. Akamsonga mara tatu. Ule bwana akasema sina budi nisilimu. Hii si nguvu ya kiubinadamu. Mimi nimesongana na watu kisawa sawa. Hii ni power amepewa na Mwenyezi Mungu kivyake. Haiwezekani mtu kama mimi mtu kunitukua tu baba na kuniangusha. Lazima tutapelekana pelekana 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 mpaka yani atokwe na kijasho. Huyu hata kijasho akimtoki pap hunitunda akaniweka tu, kama kutukua kijana kumtoa hapo kamweka kitandani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaishika sasa ile mewal, lakini akataka kuwaonesha, kuwajenga itikadi maswahaba kwamba hey, mi situmii nguvu yangu mimi, mi natumia nguvu itoka kwa nani? Bismillah. One third likenda lile jiwe sasa, lakini akilipiga lile jiwe hutoa mwanga, hutoa nini? Ming'aro. Fakharaja nurun, ikatoka mwangaza, kalmasabih au kalmisbah, kama taa. Jamanini, hakuna kitu kama confidence. Na ajabu, mara nyingi Mtume sallallahu alaihi wasallam ukisoma tarehe yake, wakati ambako kwamba ndiko uko kwenye danger zone, ndo yeye hutangaza confidence. Yani kawaida mtu atatangaza bwana, haya sasa serikali yetu itafanya kadhaa kadhaa kadhaa, wakati umeshinda uchaguzi, si ndio? Wakati wewe yani hali taabani mahatuti, wewe ndio utangaza serikali yako itafanya kadhaa kadhaa. Tukikumbuka wakati tulipoelezea wakati Mtume swalla sallam yuwatoka Maka kwenda wapi? Ambao tukio hili linaitwa tukio gani? Hamulisi ni tukio laitwa tukio gani? Laitwa Hijra. Mungu akubariki. Hili tukio laitwa tukio la nini? Hijra. Yaani Mtume kugura kutoka Maka kwenda Madina. Tuliisoma, tulielezea tarehe kwamba Mtume alitoka by secret, kwa siri. Kwa siri. Kwa nini Mtume atoke kwa siri? Atafutwa. Atafutwa kufanya nini? Kuuawa. Alitoka usiku kwa kujificha, tuko Hebu mtu anayetoka hali namna hii anaweza kweli kutangaza chochote? We ufukuzwa, we ufuetwe, je, yaingilika akilini useme bosi, we utakuwa waziri wa kadhaa, utakuwa waziri we mwenyewe huya wa rais unitangazia mimi waziri? Sijui mmenifahamu hapa. Yeye hajatangazwa, licha kutangazwa, ye mwenyewe aogopa kusema mimi nitakuwa rais, lakini akwambia boss, wewe utakuwa waziri wa nini? Suraka, utakuwaje wewe siku ukivaa vikuku vya Kisra na Kaisar? Ha? Iye, utakuwaje siku utakao kuvalishwa? Yani kama wewe wende Yemen, umsikie mtu wa Yemen, umsikie mtu wa Yemen kwa hali ile, au Somalia vile ilivyo, hali taabani, wao wenyewe hawaitambui. Anene mmoja katika walioko Somalia, awaambie raia wake, mutakuwaje siku mtakaokuwa pesa za Amerika zinachapa ya Somalia? Hebu wewe kwenye akili yako utasemaje? Unazimu hawa? Sijui mmenifahamu. Ile wadhi iliyoko hivi sasa Somalia ni kwamba mpaka sasa serikali wao wenyewe serikali kama serikali hakuna. Waseme kwamba mimi nawaambia itafika siku Amerika pesa zao zitakuwa zina chapa cha wapi? Somalia. Vipi huyo? Yaani we nchi yako hata haija, we umetolewa, huyasikili hata uko wendako, hupanga. Wajua hapo wakati Mtume aizungumzia Kisra na Kaisar ni kama sasa uizungumzie China au Amerika au Russia, nchi ambazo kwamba ni strong, si mchezo. Na wewe huko Madina wendako hata hujafika, angalau ukasema waijua serikali yako ya Madina itakuwa vipi. Hili la kwanza. Hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam wao wafukua nini? Khandak. Kwa nini wafukue Khandak? Kwamba wataka self defense, kwamba wajavamiwa. Mtume apiga jabali la pasuka, asema hey, jamani ni mimi naifungua Yemen. Ha? Yemen itakuwa chini yangu mimi. We Madina haijawa chini yako wewe. Sijui mnifahamu hapa. Madina bado wewe haijawa, hujaimiliki wewe. Hapo Madina unapokaa raia wako wote wako vipi? Rabbi sallim, Rabbi sallim, hawana istiqrar nafsi, hawana peace of mind. Wewe utuambia sisi mambo kwenda kuishika Yemen pia wewe yako mambo gani bwana? Sisi hapa mtu kwenda choni mashauri yuwaogopa, alafu tuambia Yemen ishaifutahi. Naam, Yemen nimeifutahi. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam anavyotujenga sisi imani. Msiangalie namna gani tatakalaba alaina al-a'da, maadui wanatupiga vipi, lakini inna Allaha munjizun wa'da, maadamu Mungu ameniahidi atatekeleza. Huu wakati ambao mwaona nyinyi ni mgumu sana, huu wakati mwaona nyinyi haina njia sisi ya kuweza kusalimika na hili kero la hawa maadui. Mimi nawaambia makubwa zaidi, nawaambia hawa hawatofanya chochote, na mimi nitaweza kuweza kuishika miji mpaka ya Yemen. Tumsalie Mtume. Aliishika hakuishika? Yemen iliingia chini yake, haikuingia? Kwa nini na wewe tuwe na wasiwasi kwa yasemayo? Wallah la yatimanna hadha al-amr, itatimia ili jambo la dini. Si mwaona yale yafanyika nao Israeli baina wa Palestina na Maisraeli? Wallahi alladhi la ilaha illa hu, wale Mayahudi wao wenyewe kuna kichapo kitawafikia, asoamini siku hiyo ndo ataamini. Kama Mtume ameelezea, mimi naamini tayari kishawapata. Sisi tu tuna haraka. Mtume alisema wakati amezungukwa, lakini Mwenyezi Mungu alituambia katika Qur'ani, alladhina qala lahumun nasu inna nasa, waliwaambia inna nasa qad jama'u lakum. Hey jamani, angalia watu hao wametoka watoka hapo mkuja kuwaua. Sasa nasaha yako, fakhshawhum, waogopeni, ombeni msaada. Mtu utishwa afanyeni? Mtu atishwaye Natija ya kumtisha mtu ni nini? Aogope. Na nena ni Kiswahili safi. Natija ya kumtisha mtu atishike. Natija ya kumwogopesha mtu aogope. Hii ndio Kiswahili tamu. Wewe ukimtisha mtu atakaogope, lakini ukimtisha mtu, wallahi oye nitakutia makonde, nitaona raha wallahi, natamani na Hebu mtu wewe utamtisha vipi? Mtu ukimwambia bosi nitakuua, alhamdulillah, utakuwa umefanya kheri wewe, natamani mimi kufa. Hamtu utapambana naye vipi? Fakhshawhum, natija fazadahum iman. Si uwatisha, ndo tumepata imani zaidi, tuko tayari. Waqalu hasbunallah. Unajua maana hasbunallah? Sisi hatuna tutegemeao, si uhodari, si silaha, si afia, si nguvu. Mategemezi yetu kwa nani? Ndugu yangu, tahadhari mtu asikwambie hasbunallah katika jambo. Maana hasbunallah, nimetoa malalamishi yangu duniani nimeyapeleka wapi? Mbinguni. Hatari. Ndio maana hasbunallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. Na mwenye kusema hasbunallah wa ni'mal wakil si kwa kujaribu, kwa kuamini. Fanqalabu bi ni'matin. Siku zote anayepatikana na jambo kikweli akasema hasbunallah wa ni'mal wakil, yanqalib, hurudi na natija bi ni'matin min Allahi wa fadlin lam yamsashum su, hakuna baya laweza kumfikia. Wattabau ridwanallahi wallahu dhul fadlil. Zamani ilikuwa hakuna msikiti amu ila baina swala magharibi lazima waseme hasbunallah wa ni'mal wakil, lazima. Siku hizi hakuna mtu atakao, hakuna atakao. Ndio akituondoshea uoga, yakituendeshea mabaya, yakutuendeshea balaa, yakutuendeshea dhiki, yakutuendeshea mambo mengi alikitukinga kwa hizi dua. Sasa angalia na hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam apiga pigo la kwanza, awaambia Yemen imeingia chini. Awaambia mna habari, mimi naiona Yemen itafutahiwa na watu wangu. Kisha akatukua tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, bismillah, piga lile jiwe, kukatoka mwangaza, asema naiona Rome. Si Yemen tu, na Rome pia nayo nitaiftahi, itaingia katika ufalume wangu, yani itaingia chini ya uongozi wangu, kutakuwa ni nchi ya Kiislamu. Rome. Naam, Rome. Mimi nawaambia Rome itaingia, msibabaike. Na Mwenyezi Mungu akasemaje? Alif Lam Mim ghulibatir Rum, kisha wahum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin. Kwa sababu gani? Lillahi al-amru min qablu wa min ba'd. Kwa sababu mambo afanyao ni yeye. Sasa hivi watashindwa, lakini baadaye watakuja washinde, kwa sababu lazima tumfurahishe, tumtimizie neno la Muhammad alolisema. Itakuja wakati na wao washinde. Hai, kukaja sasa pigo la tatu, asema Mtume swalla sallam akatukua akapiga la tatu, kukatoka nuru, akasema utitu mafatiha Faris, Fursi. Sasa si tu msione huko Yemen, Sham na Faris. Faris ni hizi sehemu za Kazakhstan, Iran, Azerbaijan, sijui nini jan, Lelajan, hizo ndo hizo janjan hizo. Na Afghanistan, hizi zote zaitwa nini? Faris, Furs. Na leo angalia, mpaka kukatoka mwanachuoni mwenye kitabu kikubwa cha hadithi, alimamu nani? Bukhari, si Mwarabu, toka sehemu za Bukhara, ni wao Furs. Mimi nimewaambia, hey, msione sisi hapa tufukua mashimo kujikenga, lakini mimi nawaambia kwamba hata Fursi itaingia. Sasa Salman al-Farisi aisikia tena Mtume sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi inni la absuru qusura al-Hira wa madaina Kisra. Sasa Mtume amtajie Salman al-Farisi ile miji yao Naona sehemu fulani, naona sehemu majumba meupe yako hawe majumba haya meupe uliyajuaje wewe? Uko huko, wewe uko Madina, wewe ulitoka Maka ukaya Madina, umejuaje kuna majumba meupe? Kaannaha anyabul kilabi fi makani hadha inni la absuru qasra almadaini alabyad. Salman akawa amwambia Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, sadaqta ya Rasulullah, hadhihi sifatuha, namna unavyoyataja ndivyo vile vile. Lakini huko Salman, huona vipi huyu? Manake angalau mmeshika tab namna nini? Sasa hivi usema au leo kwenye Google, si ndio? Mimi nakaa tu hivi maana kadhaa kwa Nairobi sasa hivi fanyika kadhaa, Nairobi sasa hivi na wewe ukifungua, jamani, ni breaking news hivi sasa mahala fulani fanyika kadhaa, ustadhi mchawi yule, ndio amuona vipi? Sina tab, sina simu, nimekaa tu mimi natoa darasa na karatasi zangu. Oi, zile karatasi unajua kama tab kwake, lazima mtashangaa. Lakini sasa kwa mtume wao walikuwa si kitu cha kuwashangaza, ni kitu cha kuwazidishia nini? Imani. Na si mwanzo tukio kama hili. Mtume sallallahu alaihi wasallam ashawahi kueleza tukio la wale watu watatu waliotekwa baada ghazwati Uhud. Mmoja akawa Zaid bin Dathina. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaeleza lile tukio, hivi sasa wamepewa ruhusa waswali, hivi sasa wanasulubiwa, hivi sasa wanalekezwa mishale. Yani vile linavyokwenda vile vile anaelezea. Akamwambia sasa hivi wameuliwa, wameshamalizwa, wametundikwa ili wanyama waje kuwala. Nani ataniletea maiti zao? Nani atakwenda awazike? Na masahaba wakatoka wakenda akakuta pale pale alipoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wama yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun. Hivi vita vya Khandaq asli yake Mtume sallallahu alaihi wasallam alikwenda kufanya sulhi na Mayahudi. Mayahudi wakafanya muamara kutaka kumuua, wakategesha jiwe kwamba Mtume akae mahala fulani juu, akaliweka jiwe, akikaa lile jiwe afanya nini? Malaika akaja akamwambia, hehe, ondoka sasa hivi. Mtume akaondoka kama atakwenda kujisaidia. Jamaa akamwambia atakwenda kujisaidia, akamwambia, akaondoka Mtume na jamaa wakamfuata asirudi tena. Ndipo hapo baadaye akasema, kumbe mimi naja kuzungumza na nyinyi, nyinyi mwanipangia mimi kuniua, hamketi tena na nyinyi Madina. Yani matukio kadhaa. Wewe sasa hivi ukieleza alijuaje? Wewe sasa hivi waamini Google. Google wewe waamini, lakini power ya hii ya mzungu, power ya Mungu ndo jamani, ni mashekhe na nyinyi. Leo mtu akielezewa mambo ya Spiderman, wazungu wameendelea, lakini akiambiwa mambo ya Said Abdul Qadir Jilani, sijui mwana wali gani, sijui wali gani, jamani, mashekhe mmewafanya kama sijui. Kwani wao hutegemea nguvu ya nani? Angalia, mtu hukubali. Cha ajabu ni kwa wewe ikubali Qur'ani, kisha wewe mwenyewe waikataa Qur'ani. Qur'ani yatuelezea katika kisa cha Nabii Allah Suleiman alisemaje? Ayyukum yatuni bi'arshiha qabla an yatuni muslimin. Ule mmoja alisemaje? Mimi nitakuletea kabla an yartadda ilaika, yani kabla ikope haiyafinika. Kisha qala ifritun minal, wajua maana ifritun minal jinni? Ifriti, hata sisi Kiswahili ukitaka ukimwambia mtu ifriti maana yake umemsifu, umemtukana. Ifriti, ukimwambia mtu huyu ni ifriti huyu, umemsifu, umemtukana. Sasa ule alotukanika katika majini sio alosifika. Qala ifritun minal jinni ana atika bihi qabla an taquma, huyo simama hapo tayari. Huyo ni ifriti. Huyu ifriti ni maana hafai, haje wali ambaye ni mbaya katika majini. Mungu amempa uweza kueta. Jamani, hiyo arshi si kitu kwamba kama hicho takirusha.
Mwajua maana arshi? Stage, yani stage ya State House iliyoko Marib. Marib ni sehemu katika Yemen, aitoe huko ailete Falastini kabla Nabii Allah Suleimani hajatoka kazini. Siku ya si mambo kwenda kutukua memory ukaisita ukarukana. Ni decoration kamili, na ndio utaona hata Mwenyezi Mungu alipoeleza, alipokuja yule mwanamke akamwambia qilat ahakadha arshuki, ndio hii ni stage yako. Lakini yule mwanamke alikuwa hodari. Si watu wengine bana, wewe ukiwa huna hakika jambo sijibie haraka haraka. Qalat kaannahu hu, kama ndio maana yake, kama isiyo sijanena urongo, na kama ndio sijanena urongo. Mtu amekuuliza bwana, simu yako kama hini, simu yako ni nini? Kama hiyo, sio mwa ndio hasa. Ukitolewa nyingine na hii, maona kumbe hata simu yako huijui. Simu yako ni hini, mwambie kama hiyo. Kumbe huijui. Simu ziko nyingi, lakini mimi yangu kama hiyo, nikiangalia vizuri nitaweza kujua ni yangu au. Lakini wewe ndio sawa, sio nyingine. Na hii oh, na hii oh, na hii oh. Sasa umedangamana ni hini au tutakujua wewe hamna kitu wewe. Angalia Qur'ani inatufundisha usulubi. Kitu huna uhakika nacho kimefanana na chako, usiseme moja kwa moja hichi ndio changu, wallahi hii ndio saa yangu. Umetolewa nyingine, hii sio yako hadi utaona haya wewe mwenyewe. Sasa angalia Qur'ani yatueleza kwamba tu hakuna hata mmoja ni mtume, hakuna hata mmoja tukaambiwa ngaa huyu ni wali. Ifriti min aljinni ameweza kufanya hayo, itakuwa waliyullah? Atashindwa kweli waliyullah? Lakini sijui Qur'ani si tumeletewa kwa ajili ya tuzidi imani au tuwe na shaka. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akamwambia Salman, Salman, haya maelezo ni ya kuelezeao, hizi ni futuh. Sijui futuhu yaitwa nini Kiarabu. Futuh yani fath, kama ile fathi Makka, fathi al-Qistantania, yani miji ilikuwa si ya Kiislamu ikafutahiwa na Waislamu, ikawa ile miji sasa ni ya Kiislamu. Hizi zitwa futuh. Akamwambia hadhihi futuh tuftahu li ala yadi ashabi, itafunguliwa kwangu mimi kupitia mikono ya masahaba zangu. Na kweli hasa wakati wa Sayyidina Umar bin al-Khattab kulipatikana futuhati nyingi sana. Itoshe tu ndio fathi ya kwanza kuifitahi Baitul Maqdis. Hapa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam baada sasa Khandak wameshaifungua, huku wamezungukwa, jamaa wanakuja takriban watu 10,000 na wao kujikusanya kusanya wakafika kama watu 4,000. Munafikina sasa, si Mtume ametoa maelezo kwamba nyinyi mwashangaa kwamba sisi tumezungukwa, mimi nitakuja kufutahi wapi? Yemen. Tumefahamu maana kufutahi, tumefahamu maana kufutahi. Mimi nitaifutahi Yemen. Yani Yemen ile msione kwamba mi hapa leo nataka kuuawa, mimi bado dini yangu hii ni mpaka nchi ya Yemen itaingia chini. Nataka tuelewe, Yemen ndio ilotoa kiongozi wa kuja kuvunja nini, ndio ilomtoa Abraha. Yule Abraha hakutoka Habasha, yule Abraha alitumwa na mfalme wa wapi? Wa Habasha. Lakini Abraha alitoka Yemen. Abraha alitoka Yemen. Mwambie kuna nafa, aende yu akazungumza na simu. Abraha alitoka Yemen kuja Maka kuvunja Alkaba. Tena Hakuja kushauri. Alikuja akasema mwenye chake atukue, wa ila shauri yake. Mimi nimekuja na jeshi la qibala la, hakuna weza kupambana nalo. Na hii siku zote kauli hizi, kauli za wenye kibri siku zote, hakuna, hakuna. Akhi, hakuna. Wewe mategemezi yako nani? Jeshi. Nguvu zako na ndovu, nguvu zako na watu, nguvu zako. Lakini wale wamtegemea Mwenyezi Mungu siku zote, wa nguvu yake ni kumtegemea Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sasa fikiria, Yemen ilikuwa ni nchi, usitukue ni hii Yemen ya sasa haijitambui. Hapo ndo nchi imetawala sehemu kubwa sana ulimwenguni. Mayahudi, munafikina. Madina kuna munafikina. Sikia wewe bwana, horopokwa huyo. Ho, sindano zimemshika huyo, si ndio hayo? Sikia huyo, uzee umemwingia. Na mtu yani akikuheshimu atanena miskini, uzee umeanza kumwingia. Mwingine sikia bangi hizo, bangi hizo, kama si maneno ya bangi nini haya? Wewe huku Muhammad tuambia sisi ati atafutahi Yemen, atafutahi wapi? Rum, atafutahi wapi? Furs. Sisi kwenda choni hatuna nafasi akhi, taabani, wanawake hulia majumbani, vijana. Haya maneno haya mtu tena kutuambia nyinyi sisi, subhanallah. Ala taajabuna min Muhammad yumannikum, hamustajabu nyinyi Muhammad akiwapa matumaini? Wayaidukumul batil, awaagiza maagizo ya urongo. Wayukhbirukum annahu yubsiru min Yathriba kusura alhira wa madaina Kisra, ati yeye uko hapa Madina huona mpaka sehemu za Furs, sehemu za Sham, sehemu za Lebnani, sehemu za Yemen, na yeye uko hapa hapa Madina. Jamani, mbona stori hizi nkali namna hii? Mbona habari hizi zimekuwa? Muhammad amekuwa kutuambia sisi mutakula matunda tofauti tofauti mtakaokuletewa kutoka miji ambayo ni ya Kiajam, si ya Kiarabu. Sisi wenyewe kunwa mai yeo hatuyapati. Tarehe yatuelezea kwamba anna Aba Hurairata radhiyallahu anhu kana yaqulu hinama futihat hadhihi al-amsar fi zamani Umar wa Uthman wa ma ba'daha. Sayyidina Abu Huraira radhiyallahu anhu alipowahi sasa hizi fathi, futuhati zilizopatikana wakati wa khilafa ya nani? Sayyidina Umar na Sayyidina Uthman, alikuwa akisema iftahu ma bada lakum fawalladhi nafsu Abi Huraira biyadihi ma fatahtum min Madina wala taftahunaha illa ila yawm alqiyama illa waqad utiya Muhammad sallallahu alaihi wasallam mafatihahu. Mimi si babaiki, mimi si shangai. Hakuna nchi mtakao kuishikilia, hakuna nchi mtakao kuiftahi ila mujue, ila muelewe Mtume swalla sallam alishawahi kupewa ufunguo na ashawahi kutuelezea. Sima pia kwetu sisi. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam awapa bishara masahaba, waambia nyinyi tukueni bishara kwangu mimi, mimi natarajia. Akhi, wallahi Mtume ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sisi Waislamu tukiishi kwenye wasiwasi, tukiishi kwenye shaka shaka, tukiishi kwenye dhana, hali tulio sisi tushukuru ni nzuri sana. Angalia Mtume hali namna hii ya kuzungukwa, awaambia mimi natarajia an atufa bilbaiti alatiq wa akhudha almafatih. Ya akhi, wewe umefukuzwa mwaka wa 5 sasa. Unajua Ghazwatul Khandaq ilikuja mwaka wa 5 baada ya Ramadhani. Wewe umefukuzwa Maka, wapanga kwenda tena Maka tena tena, Alkaaba itakuwa chini ya, yani mtu akwambie ubunge ameukosa, akwambia mimi bwana, angalia mimi narudi zangu Nairobi na State House na nitaichukua. Utamwambia yeye, wewe umeshinda ubunge wa kwenu huko, we amu kwa mbunge hukuweza, utakwenda kushika State House? La, mimi nawaambia mungaona watu haya hukunipiga mimi, nitakwenda kutufu Alkaaba na ufunguo wa Alkaaba utarudi kwangu, utarudi mikononi mwangu. Yalikuwa hayakuwa?
Yalikuwa hayakuwa? Waislamu tuketini na itikadi kwamba kila lotuahidi Mtume swalla sallam lazima lazima, wala yukhlifa Allahu waada, Mungu la zawalu dunya biajmaiha, hii dunia nzima kuondoka kwa Mungu ni nyepesi kuliko Mwenyezi Mungu kutotekeleza kile alokiahidi. Alokiahidi Mwenyezi Mungu kwamba kila atakayekufanya mema la yastakhlifannahum fil ardi kama stakhlafa alladhina min qablihim, atawapa khilafa. Khilafa si uongozi, khilafa ni kuendesha mambo. Haimaanishi tutakuwa viongozi, lakini tutaweza kuendesha mambo. Kuna watu hata mambo ya nyumbani hawezi kuendesha, hata yeye mwenyewe kujiendesha hawezi, humekuwa hupekwa tu. Leo ukiwa watu kukata nyee tini, kukata kubakisha yuna, yeye atakata. Hoyo kweli, hoyo kweli ana uhuru? Nyee pia hawezi mpaka akate watu wakatavo. Suruale ikiwa yeo tangulia naja lile la mpanuko tini, na yeye atavaa mpanuko tini. Suruale ya kuwapata, suruali za kuonesha chupi, na yeye atavaa suruali za kuonesha chupi. Kisha hoyo tukwambia bwana, hatutaki kutawaliwa sisi, tutaka freedom. We freedom, wewe huwezi kuvaa suruali mpaka chupi ionekane, huwezi kukhalifu, huwezi. Ukiuliza taka suruali za 2020, vala 2021, hazimpitiwa na wakati. Alokwambia nguo upitiwa na wakati ni nani? Ni akili yako imepitiwa na wakati, nguo haipitiwi. Jamanini, mabadiliko hayako kwenye mambo, mabadiliko yako kwenye nini? Mentally, akili. Sisi tunahitaji kubadilisha akili, ndio tutaweza kujua kwamba sasa twaweza kufanya hili sasa twa, lakini bila hivyo sisi ni qaumun tuba. Mwenyezi Mungu alisema ni watu fuata, hewallah twende. Na Mtume swalla sallam kitambo alisema la tattabi'anna sanana alladhina, tutafuata tufuate mwendo wale ambao kwamba walikuwa kabla yetu sisi. Leo tuulize mavazi ya mabanati yetu yamridhisha Mungu? La. Mavazi ya vijana wetu leo, kwa nini mabanati hawendi la mahala ambako kwamba kuna wanaume? Wanaume kwa nini hawendi la mahala kuna wanawake? Nani atamkimbia mwenzake kusema mimi sitaki kwenda hapa kuna wanaume? Nani ambaye kwamba atamkimbia mwenzake aseme mimi sitaki kwenda hapa kuna wanawake hawakujistiri? La. Huyu mwanamume mwanamke hujua swa mimi nenda zangu Makadara kuna nini? Kuna wanaume. Usinene kuna nguo, kuna wanaume. Na mwanamume mimi nenda zangu Makadara kuna nini? Kuna wanawake, sio kuna mishikaki. Mishikaki hata kwingine iko. Tutakuja kuelezea haya inshallah leo, ngoja tumalize hii darasa, lakini nitaka nikuoneshe tu, usijifanye kwamba wewe hutaki kutawaliwa na wewe endeshwa bado. Kama hutaki kutawaliwa, kubali akutawali mmoja tu, naye ni nani? Allah. Allah. Yaani wewe kitu cha kwanza uangaliacho, Mungu yuradhi au haradhi? Akiwa radhi Mwenyezi Mungu khalas, mimi sina tatizo. Ikiwa Mungu haradhi, awe yoyote atakaye, mimi silitaki. Lakini masikitiko ni kwamba leo tunataka kuridhisha community, sijui tunataka kuridhisha sijui nini, sijui tunataka kuridhisha nini. Alhasili, mwisho wa kuisha, wewe mwenyewe hukuridhika na ule umtafutia radhi zake, radhi zake hazikufaishi kitu. Falamma kafara qala inni bari'un minka inni akhafu Allaha rabbal natija fakana aqibatahuma fi nnari khalidaini fiha. Na hii ndio hali ya watu wengi. Ndugu zangu, hakuna kitu kama kuuamirisha moyo na kumcha Mwenyezi Mungu. Moyo wako ukisha kuuamirisha ukawa umeamirika kisawasawa katika kumwogopa Mwenyezi Mungu, usibabaike na kitu. Lakini kuna dalai, kuna alama. Ukitaka kujua moyo wako umeamirika na takwa Allah, angalia mambo mangapi haya? Mambo mangapi haya? Mambo matatu ndio ya kupima wewe moyo wako kweli umeamirika na ucha Mungu au haujaamirika. Jambo la kwanza ni wewe kutokuwa hujali una position gani kwa watu, wakati ukijua position yako kwa nani basi. Kuna watu wao watafuta sympathy kwa watu tu, Mimi nijulikane kadhaa, mimi nijulikane kadhaa, ijulikane nilofanya mimi, ijulikane nilotoa mimi, ijulikane mmejenga mimi, ijulikane mmezungumzia mada hili ni mimi, ijulikane darasa hili nilotoa mimi. Ala la, na mtu akisema bwana, nasikia kuna shekhe pale Mombasa asema kwamba alizungumzia masala, mimi shekhe wewe bwana, la haula wala quwwata. Hewe wewe ufanya ujulikane, ufanya kwa ajili ya Mungu. Alama ya kwanza, moyo wako umeamirika kwa takwa Allah. Hujali wewe una nafasi gani kwa waja. Mtu asipokutambua wewe nani, wewe nani, hajui mimi nani, haelewi mimi nani, hatambui mimi nani. Wewe taka nini kwa watu? Wewe taka kwa nani? Khalas. Baada hapo la ubali. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kwenye wakati alipokwenda Taif alisemaje? In lam yakun bika alayya ghadabun fala ubali, maadamu wewe huna hasira na mimi, I don't care. Na hivi ndio yatakiwa Muislamu. Tatizo zetu sisi Waislamu, kila afanyaye hakubali kwa alofanya mwingine. La mtu akaja akasema leo pale Shibu kuna jamaa mgeni amekuja ametoa alfu alfu. Ah, si mgeni mimi bwana. Ha, we shukuru Mungu amekustiri, umeipatia thawabu za kuwa umefanya sadaka za nini ya siri. Hataki. Kuna watu hataki kujulikana si kwamba yeye wafanya siri, kwa sababu yeye hafanyi ni kwa ajili ya Mungu, hafanya ni kwa ajili ya nani? Hoyo moyo wake haujaamirika. Na wakati ninapoelezea ule shekhe bana, msimuone akitoa darasa vile apenda kusifiwa. Na ukitaka dalili wewe kujua kwamba ule apenda sifiwa, hebu msifu shekhe mwingine. Bana, sisi tusahau bwana, mimi hutoa darasa masaa yote bwana, hata na mimi hukunitaya, hata na mimi hunitambui, hata na mimi hamunialiki. Subhanallah, Mwenyezi Mungu atuhifadhi. Ya akhi, kuna vipimo mtu kupima moyo wake. Usidanganye kuelezewa, ah shekhe alhamdulillah, ah shekhe mashallah wewe umefanya, ah shekhe. La, zamani watu walikiita marafiki zake, bwana mimi nataka kufanya musabaka wa Qur'ani, nataka wewe usimamie watu wasijue kwa nani anayefanya, mimi. Mimi nataka kujenga msikiti. Maanake siku hizi kuna maradhi ya musabaka wa Qur'ani, siyasemi ya hapa Shibu. Siku hizi ni maradhi haya yameenea ulimwenguni, ni maradhi yameenea ulimwenguni. Yaani kama sisi hatuna shida ila katika kushindana na Qur'ani, sisi tuna shida ya kuifuata Qur'ani, hatuna shida ya kushindana na Qur'ani. Hatuna shida nani anayesoma Qur'ani vizuri, shida yetu nani anayefuata Qur'ani vizuri. Sijui mmenifahamu, mimi sipingi, lakini shida ya Waislamu si usomaji wa Qur'ani vizuri, ni ufuataji wa Qur'ani. Yaani badala ya kuwekwa misabaka kama hini, kwa nini hatuangalii tukawaboresha wale wenye kusomesha zile Qur'ani, wakapewa maisha yaliokuwa mazuri, wakazidi kututolea? Ala kuli hali, haya tu yawate mada hizi, tusije tukaambiwa sisi huwapijiliza watu fulani. La, Mungu awabarikie kwa nia zao wanazozifanya. Lakini nataka kukuonesha, mimi nataka kujenga madrasa, si lazima ujenge wewe, mwite mtu, bwana, nataka ukajenge madrasa mahala fulani. Ah, jenge mimi nitakupa kila kitu, jenga watu wajue ni wewe, si wewe mwenyewe wajua, si wewe basi, mimi sitaki julikane. Watu walikifanya namna hiyo, lakini wewe tu ukatua hapo msikiti Shibu, futa lile jina la Shibu, angalia bala, andika pale masjid nani Babli, angalia kama haliwi kinyamnyamu. Wewe msikiti imekuwa yako ni yaani, wewe ataka msikiti iwe yangu kwa watu au kwa Mungu? Kwani hii Shibu ikifutwa hapa ikaandikwa Izzuddin ndio imekuwa kwa Mungu pia nimefutika? Era kompyuta duniani ndio era kompyuta kwa Mungu. Wewe hapa ufanye era ule mamilioni ya watu kisha uone kwa Mungu pia itakuwa era. Keti utue. Haya ndio namna hiyo baba. Na ndio ukaona misikiti ya watu wa kizamani hayana maina. Hayana, yani hayana maina ya watu. Sikia Masjid Rawda, Masjid Riyadh, Masjid Anisa, kwa sababu hawataki wajulikane wajengao kina. Hatuneni wale walioweka majina kwamba wapenda sana kujulikana, lakini wengi walikuwa Na mpaka atayao hutaya kwa lengo la kumhimiza nani? Mwenzake. Mimi sina uwezo, mmejenga wewe mwendani wangu ushindwa na mimi basi, huone aibu. Lengo la kumuhimiza mwendani wake, lengo si la kusambaza jina lake. Na cha ajabu, msikiti utapewa jina Masjid al-Qiblataini, lakini hatajulikana alojenga mwishowe nani, kwa sababu kifanywacho kwa Mwenyezi Mungu, kwa ajili ya Mungu, Mungu hukitangaza vizuri zaidi. Na kifanywacho utasikia wewe mwenyewe huyo aliojenga huyo, mwenyewe sentisi zake alipewa tu basi tu, apenda jina lake lijulikane, lakini si yeye. La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Sasa kitu cha kwanza cha kuonesha wewe kwamba moyo wako umeamirika kwa kumcha Mwenyezi Mungu na umeng'ara kwa takwa ya Mwenyezi Mungu ni kutojali position yako kwa watu. Hamu yako ni kujua position yako kwa nani? Allah. Kitu cha pili ni kutojali bima fatahu min dunia. Duniani wewe kitu gani umekosa? Hana ajali. Mimi nilikuwa nilipata opportunity, saizi ningekuwa multi billionaire. Hata ajali. Yeye maadamu dini yake imesalimika, fala yubali bima fatahu min ad-dunya. Maadamu mimi dini yangu iko sawa sawa, alhamdulillah, nala halali, naishi katika nyumba ya halali, navaa halali, sijali kitu gani mimi nimekikosa katika dunia. Yaani kuna watu wafurahia kupata dunia, lakini hawaoni kwamba wao dunia ile walioipata imewapa mtihani katika dini yao. Wallahi ndugu zangu, yoyote anaishi na dini yake imesalimika, hana dhuluma ya mtu, hana haki ya mtu, hajamkosea mtu, hajachukua cha mtu, hoyo hafai kusikitika kwamba ana kitu fulani hakupata katika dunia. Alhamdulillah, sema alhamdulillah. Wa ila wallahi kesho utakuja shukuru. Siku utapoona wale matajiri washishie matrola husukuma wenda kwenye hesabu, wewe ule mwepesi na kibegi chako tu, wengine hata kibegi cha nyuma hana, peke yake huyo. Wewe ndawa ndo zangu peponi, mbona sabioni maskini koko mimi. Lakini wewe sasa ndo hapa boss, kile kihondra ulikipata wa jasho kikutoke ni honda. Sasa wewe una Lamborghini, una Rolls Royce, sijui una nini, we he. Kila kompyuta ikitiwa huonesha mahesabu tele hapo. He. Baba we, na utauliziwa wa kullu saghirin wa kabirin mustatar. Mwenyezi Mungu atuambia kila dogo na kubwa pia limeandikwa. Haya, hii senti ulifanya transfer dola 10,000, ulichange vipi mwanzo? Ulichange kwa nani? Kwa rate gani? Ilikuwa zitoka kwa nani? La haula. Bwana, mpaka wewe mwenyewe mwambie bwana basi, fadhali unitie motoni. Hao maswali yamenikoma hapa. Kwa hiyo hakuna kitu mtu hapendi kama nini? Masuala mengi. Ndio moja katika strategies za wale masaidi, huyu atakuuliza hili, huyu atakuuliza hili, huyu atakuuliza hili. Si maana hata akujua wewe utachoka, afadhali fanya nini? Basi bwana mmefanya. Hakuna nini. Ehe, uliza nini? Kadha. Ehe, uliza. Pijwa masuala. Subhanallah. Sasa alama ya pili kuwa moyo wako wewe umestawi katika takwa Allah ni kuwa wewe dini yako ukiwa iko salama, hujali katika ulimwengu umekosa kitu gani. Bosi, ungekuwa saizi una gari wewe. Nani? Madamu na swali swala tano, madamu nafunga Ramadhani, madamu namtaja Mwenyezi Mungu, alhamdulillah. Cha ajabu ni mtu aje hukulalamikia kwamba ustadhi, mimi huinuka sana usiku, lakini bado maisha yangu ya unataka neema gani baada ya kuwa wewe Mwenyezi Mungu amekujalia kuwa wewe huinuka usiku? Kuna neema zaidi ya hiyo? Mwenyezi Mungu anena katika Qur'ani, innal muttaqina fi jannatin wa nahar fi maq'adi sidqin 'inda malikin. Sio hii aya. Ile aya kanu qalilan min al-layli, nyuma yake yasemaje? Nyuma yake nyuma yake kanu qalilan min al-layli ma yahjaun wa bil ashari hum yastaghfirun. Aya nataka nyuma mimi. Siku zote aya nyuma ndo mshindo. Mwambie iyyaka naabudu nyuma yake.
Sura tuisoma siku zote, iyyaka naabudu nyuma yake ihdina sirata ni mbee, nyuma iyyaka naabudu. Fanya matezo eh. Watu fanywa mtihani ono siku hizi kutajua Qur'ani. Iyyaka naabudu nyuma yake kadhaa, nini kadhaa, nyuma yake kadhaa, yeye arudi nyuma kama ngisi. Haya, muyaipata hiyo aya? Hakuna alioipata? Simu zote hizi zilioko hakuna alioitafuta. Ala kulli hal, naam. Innal muttaqina fi jannatin wa uyun akhidhina ma atahum Allahu rabb atahum rabbuhum. Ehe, unaona, innahum kanu qabla dhalika muhsinin. Mwenyezi Mungu asema kabla hawajaingia peponi walikuwa ni muhsinin. Hii muhsinin kwao walikuwa ni vipi? Asema kanu qalilan min al-layli ma yahjaun, ni kichache katika usiku. Ma ni hicho ma yahjauna, wanachopumzika, yani kichache mno, kile wakipumzikacho ni kichache mno. Kisha sasa kama hawapumziki usiku hufanya nini? Wa bil ashari, ikiingia maladaku uangalia zipindi. Wa bil ashari hum yastaghfirun. Wallahi kuna watu inuka kwamba amekosa kipindi mapema charudiwa tena usiku. Aib, aib. Kipindi bora ni hichi, wa bil ashari hum yastaghfirun. Ehe, wa fi amwalihim haqqun lisaili, na wapatacho hakibaki, hawabaki nacho, ndo maana yake. Na apatacho habaki nacho. Ukiona wewe upatacho hubaki nacho, jua katika hawa. Lakini wewe upatacho ukikitoa kisha mpaka uteteme namna hii ukiaga shika. Mtu akikuuliza ngapi, utakwenda kuhesabu huko bwana. Maanake wasikia utungu kuzitoa. La haula wala quwwata illa billah. Tumalize la tatu. Jambo la tatu ambalo kwamba la kufanya wewe uone kwamba ukitaka kujua una istiqrar ya imani katika moyo wako, alla yubali bisaqati lkhalqi fi mardhati llahi jalla jalalu, hujali kuchukiwa na watu maadamu kule kuchukiwa ndio sababu ya kupata radhi. Watu watakusema, watu watakutaya, watakulaumu, watu watakufanya hili, watakufanya hili, lakini la, mimi naangalia kwa Mungu wangu nina nafasi gani? Wengi leo sisi tuko katika kufurahisha watu tu. Huyu hata kumfurahisha kiongozi fulani, hey bwana, hey, wewe wamfanya ili kumfurahisha nani? Mfurahisha baba, mama, ni khalati, shangazi, ni mjomba, ni raisi, ni naibu raisi. Kabla hujamfurahisha yeye, angalia Allahu radhin anka am sakhitun alaik. Je, Mungu ana radhi na wewe? Kama Mungu hana radhi na wewe usilifanye, hata kama rais atakukasirikia. Haikuna katika Uislamu sisi tufurahishe rais tumuudhi Mungu. Iliyoko katika Uislamu mwanzo anastahiki kuridhishwa ni nani? Allah. Usijali jambo lolote unalolifanya maadamu ndani yake kupata radhi ya Mwenyezi Mungu, bas faliyaghdhab man yaghdhab. Au baada ya hapo atakayekasirika na akasirike, lakini mimi in lam yakun bika alayya ghadhabun fala ubali. Haya ndio maelezo aliokuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hunu ndio msimamo tunatakiwa tuwe nao, msimamo wa kuwa kitu cha kwanza tunatakiwa sisi tukikimbilie ni radhi za nani? Allah jalla jalalu. Lakini masikitiko leo Waislamu kila mmoja, hata Ramadhani takufurahisha ule, takufurahisha ule, takufurahisha ule. Mungu tatusamehe, Mungu tatustiri. Ah, Mungu akustiri na wewe humridhishi, utapata wapi stara ya Mungu na wewe utakumridhisha Mungu? Wataka stara ya Mungu mridhishe Mungu. Kwa hiyo tuangalie ndugu zangu, twawaridhisha kina nani? Tuyafanyayo twamridhisha upi? Mwenyezi Mungu atatupa kila la kheri, atuepushie kila la shari. Allahumma arina alhaqa haqqan warzuqna ittibaa wa arina albatila batilan warzuqna ijtinaba birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Ili.
Kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.